Ufunuo sura ya 5 fungu la 8 mpaka la 9. Pamoja mahali hapa. Ufunuo sura ya 8 5, Ufunuo 5. Ufunuo 5 fungu lile la 8 mpaka la 9.
Ufunuo 5 kuanzia lile fungu la 8 anasema, hata alipokitwaa kile kitabu,
Naam. Alipotwaa kile kitabu,
hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
ndiyo, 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 ndiyo. Maombi ya watakatifu, soma.
Na nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu,
Ndiyo, wanaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kutwaa hicho kitabu,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukanunuliwa,
ndiyo, ndiyo, kwa kuwa ulichinjwa, ukanunuliwa, ukamwinulia,
ukamwinulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha
ndiyo, ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila taifa, wa kila lugha na nini na kabila.
na kabila.
Ndio fungu hilo, hilo fungu la rudia hilo.
Fungu la 9, nao waimba.
Naam, ndio fungu kwa kule chinjwa ukamnunulia Mungu,
Ngoja nianze lile fungu la 9. Nao waimba wimbo mpya wakasema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
na kuzifungua mihuri zake,
na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa
kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila
ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani
Hao watu ukawafanya kuwa ufalme mtakatifu na makuhani kwa Mungu wetu.
na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Alafu hao watu wanamiliki juu ya nini?
Ya nchi.
Juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni taifa takatifu.
Amen.
Wewe ni taifa takatifu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, Biblia inatumia neno ulichinjwa. Lakini maana yake ulifanya nini? Ulikufa. Kwa kifo cha Yesu msalabani, alipokufa msalabani, alifia ulimwengu wote, watu wa kila lugha na jamaa na kabila, kila taifa, wale wote waliomkubali Yesu Kristo kumfuata awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, akawafanya kuwa taifa takatifu na makuhani, nao wanamiliki juu ya nini? Juu ya nchi. Sasa leo tuna watu wa Kristo wengi ulimwenguni. Tuna Wakristo wengi ulimwenguni hawalifahamu hili. Japo wanakwenda makanisani kuabudu, lakini hawalifahamu jambo hili. Wao hawajifahamu kuwa ni taifa takatifu la Mungu. Leo ninavyoongea hivi, hatuna taifa kama nchi. Halipo taifa kama nchi ambalo ni taifa takatifu. Hakuna duniani kote, kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo ulimwenguni hapa Mungu hana taifa, isipokuwa Mungu ana watu wa kila nchi, kila lugha, kila taifa ambao wanaamini, wanamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao watu walioko Tanzania, walioko Israeli, walioko Irani, walioko Amerika, walioko Arabuni, wote wanaokubali kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, anawafanya kuwa taifa takatifu kwa damu yake takatifu.
Amen.
Wakristo wengi hawalifahamu hili. Ndiyo maana unaona Wakristo wengi wanatazama nchi ya Israeli kama taifa takatifu, Hapana. Ukikuta mchungaji, mtu yoyote anayefundisha Biblia ya kwamba nchi ya Israeli ni taifa takatifu, huyo mtu amepitwa na wakati na hajui Biblia. Na hajui Biblia. Maana huyo mtu kwanza atakuwa anakana utaifa wake mtakatifu ambao Yesu alimwaga damu yake pale msalabani, akamnunua huyo mtu akamfanya kuwa taifa takatifu. Leo hatuna nchi. Nchi ya Tanzania siyo taifa takatifu mbele za Mungu. Nchi ya Amerika siyo nchi takatifu mbele za Mungu. Nchi ya Uarabuni siyo nchi takatifu mbele za Mungu. Nchi ya Irani siyo nchi takatifu mbele za Mungu. Nchi ya Israeli siyo nchi takatifu mbele za Mungu, isipokuwa katika nchi zote hizo ambazo nimetaja, watu walioko katika nchi hizo wanaokubali kumfuata Yesu, kumwamini Yesu, hao ndio wanafanywa kuwa mataifa namna gani? Matakatifu kwa damu yake Yesu Kristo. Haleluya. Ndio fungu la 9.
Hiyo ni Ufunuo 5 na lile fungu la 9, anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema,
Naam. Nao wanaimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
wastahili wewe ukitwaa hicho kitabu
na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Maana yake ya kwamba kwa kifo cha Yesu msalabani, Yesu Kristo alimnunulia Mungu, alimfanyia Mungu wale watu wanaomwamini kuwa ni mataifa namna gani?
matakatifu,
Matakatifu, kuwa taifa takatifu.
ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa,
Ukamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila nini? Watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Watu wa kila nini?
kila kabila.
Jamaa, lugha na mataifa, wote wanaokubali kumfuata Yesu Kristo wanaunganishwa kwa damu ya Yesu Kristo, wanaunganishwa kwa mwili wa Yesu Kristo kuwa ni mataifa matakatifu.
Amen.
Efeso 2, fungua mahali pale. Kwa Efeso 2 fungu la 11 hadi 21. Twende hatua kwa hatua.
Waefeso 2 lile fungu la 11.
Soma.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi
Kwa ajili ya hayo ndugu zangu, kumbukeni ya kwamba zamani ninyi
mliokuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili,
mliokuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili,
mnaoitwa wasiotahiriwa,
mnaoitwa wasiotahiriwa,
na wale wanaoitwa waliotahiriwa,
na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono.
yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo,
Zamani zile nyinyi watu wa mataifa, sisi watu wa mataifa, zamani tulikuwa hatuna Kristo,
mmefarakana na jamii ya Israeli,
tulikuwa tumefarakana na Waisraeli wa kimwili waliotahiriwa kwa tohara ya nini? Ya mikono. Sisi leo tunayo tohara ya nini? Ya kiroho. Zamani sisi tuliitwa mbwa, tuliitwa nguruwe, tuliitwa watu wa mataifa, tuliitwa watu wa pagani na jamii ya nani? Ya Waisraeli. Soma.
yaani
Yaani
mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono.
na ndiyo, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono.
Kwa zamani zile mlikuwa hamna Kristo,
Kwa zamani zile mlikuwa mna Kristo,
mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile,
ndiyo tuliitwa sisi watu wa mataifa ni wageni. Wa nani? Wageni
wageni wasio wa maagano ya ahadi ile.
ambao zile ahadi za Mungu ambazo alizitoa kwa Waisraeli, sisi zamani zile zilikuwa hazituhusu. Sisi tuliitwa nini? Mbwa, nini? Nguruwe, nini? Wapagani, nini? Watu wa mataifa. Zile ahadi ambazo Mungu alizitoa kwa Waisraeli zamani zilikuwa ni za wao peke yao.
Watu wa mataifa zilikuwa hazituhusu? Soma mtu wa Mungu.
Mlikuwa hamna tumaini.
Sisi watu wa mataifa zamani tulikuwa, hiyo sasa ni historia. Hiyo ni nini sasa? Ni historia inayosemwa hapo.
Historia.
Zamani ninyi mlikuwa mna nini? Hamna Kristo.
Mlikuwa hamna tumaini, hamna duniani Mungu.
Hatukuwa na tumaini lolote. Hatuna Mungu duniani.
Lakini sasa katika Kristo Yesu,
Lakini sasa kupitia kifo cha Kristo Yesu,
ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza,
ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza,
mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
tumekuwa sasa karibu kwa njia ya damu yake Yesu Kristo.
Kwa maana yeye ndiye amini yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
Yeye ndiye amani yetu. Tuliokuwa sisi wawili kwa mtu mngapi sasa tayari? Kuwa mtu mmoja. Naam.
akakibomoa kibanzi cha kati kilichotutenga.
Zamani kulikuwa na ukuta umewekwa kwamba mtu wa mataifa haruhusiwi kuingia kwa nani? Kwa Waisraeli. Ilikuwa ni marufuku zamani. Ukiingia mahali pale wewe ni nani? Ni marufuku, hata kuingia hekaluni ni marufuku. Sema mtu wa Mungu.
Fungu lile la 15.
Naam.
Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake,
Yesu akaondoa ule uadui kwa damu yake, kwa mwili wake. Twende soma.
ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya
Ndiyo. Ndiyo. Sasa anafanya hao wawili kuwa mtu mpya mngapi?
mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufikisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali,
Mmoja. Naam. Akafanya amani. Twende. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Kwa njia ya msalaba. Akiisha. Ndiyo. Ndiyo. Akaja akahubiri amani sisi ambao tulikuwa mbali na Kristo Yesu na maagano yake.
na amani kwao wale waliokuwa karibu.
Ndiyo.
Kwa maana na kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Kwa maana ndiyo. Sasa sisi sasa tukapata njia ya kumkaribia nani?
Kumkaribia Baba kwa njia ya Roho moja cha Yesu.
Baba kwa roho moja, kwa njia ya kifo cha nani? Cha Yesu Kristo. Twende.
Basi tangu sasa ninyi si wageni,
Tangu sasa ninyi watu wa mataifa mnaomwamini Yesu Kristo kwa damu yake, kwa mwili wake, kuanzia leo ninyi tena sio wanani?
ninyi sio wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
Sio wageni wala sio wapitaji. Sasa sikiza kwa makini sasa Biblia inavyosema. Ninyi sasa mmekuwa wenyeji pamoja na wanani? Na watakatifu,
watu wa nyumbani mwake Mungu.
watu wa nyumbani kwake nani?
Mungu.
Naam.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Umejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwa makini kwambia habari hii. Ninyi sasa mmekuwa sio wanani? Sio wageni, watu wa mataifa wanaoamini nani?
Kristo
Mmekuwa wenyeji pamoja na watu nani?
na watakatifu
Soma kwa makini Biblia inavyosema hapa. Mmekuwa wenyeji sio pamoja na taifa la Israeli. Hapana. Hatujawa wamoja pamoja na taifa la wapi? La Israeli.
Israeli
Hapana. Ila tumekuwa wamoja pamoja na watakatifu wa nyumba ya Bwana walioko wapi? Israeli. Maana sio Waisraeli wote ni watu wa nani? Wanamwamini Yesu Kristo. Ila miongoni sasa mwa Waisraeli walioko pale Israeli wanaomwamini nani? Yesu Kristo. Hao ndio sasa tunajengwa pamoja juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la wapi?
na pembeni.
La pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu sasa hivi kuna vita vinaendelea pale Mashariki ya Kati, kati ya Irani na nani? Na Israeli na Amerika pamoja mahali pale. Ukiangalia asilimia kubwa Wakristo wako upande wa nani? Wa Israeli.
Wakisema ya kwamba Israeli ni taifa takatifu la Mungu. Halafu wa Irani ni wa nani? Ni wapagani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe kwambia asubuhi ya leo, hujui unakokwenda. Kama unaangalia taifa la Irani kama wapagani, hujui unakokwenda. Na kama unaangalia Waisraeli kama taifa takatifu, hujui unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Irani kuna watu wa nani? Kuna watu wa Mungu wengi sana. Ndani ya Irani, ndani ya Irani kuna watu wa Mungu wengi sana. Na ndani ya Israeli kadhalika vile vile, ndani ya Amerika na ndani ya Misri vile vile kuna watu wa nani? Kuna watu wa Mungu. Maana Biblia angalia inavyosema, kila taifa, kila lugha na nini na jamaa. Unajua watu wanabaki na historia za zamani. Zamani Misri ile, unaposoma Biblia hapa hivi, Misri zamani iliwakilisha shetani, si ndivyo hivyo? Ile unaposoma Biblia leo sio hivyo. Leo sio namna gani? Leo sio hivyo. Fungua Isaya. Mungu alitabiri jambo fulani hapa hivi. Fungua Isaya. Nifungue jambo dogo tu. Isaya 19 fungu la 23
Isaya ile sura ya 19 fungu la 23 anasema,
hadi 25.
Katika siku hiyo itakuwako njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru.
Soma. Ndiyo. Ndiyo.
Mwashuru atafika Misri na Misri.
Hebu anza 21.
Kwa njia lile fungu la 21 anasema, na Bwana atajulikana na Misri,
21. Naam. Naam. Bwana anajulikana na watu wa wapi?
na Misri,
Na watu wa wapi? Wa Misri. Soma mtu wa Mungu.
na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo.
Na wa Misri watamjua nani? Bwana katika siku hiyo.
Bwana, naamu, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo,
Naam. Wamisri watamtumikia Bwana kwa nini?
kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri
Kwa dhabihu na matoleo. Ndiyo. Na Wamisri watamwekea Bwana nadhiri
na kuziteketeza.
na kuzitekeleza.
Naye Bwana atapiga Misri,
Endelea. Naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuponya.
akipiga na kuponya na
Maana yake anapoleta misiba ndiyo mahubiri ya nani?
ya Mungu.
Ndio mahubiri ya Mungu. Mungu huwa anahubiri, ana njia nyingi za kuhubiri. Mungu anaweza kuhubiri kama ninavyohubiri kwa namna gani mahali hapa, au Mungu akaleta misiba kwenye taifa akapiga na watu wakamjua nani? Wakamjua Mungu, wakaacha masanamu yao, wakamjua nani? Wakamjua Mungu. Soma mtu wa Mungu.
Naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuonya, nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya.
Naye Bwana atapiga Misri na akipiga na kuonya, na wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao. Haleluya, na kuwaponya. Soma.
Katika siku hiyo itakuwako njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru.
Katika siku hiyo itakuwepo njia kuu inayotoka wapi? Misri hadi wapi?
Misri, Ashuru.
Ashuru. Bwana Yesu asifiwe. Au Syria. Naam, soma.
Mwashuru atafika Misri
Mwashuru atafika Misri
na Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru.
na Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru.
Katika siku hiyo Israeli atakuwa na tatu pamoja na Misri.
Katika siku ya Israeli. Rudia hiyo fungu, rudia hiyo fungu.
Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri
Katika siku hiyo Israeli atakuwa wangapi? Atakuwa watatu pamoja na Misri. Soma.
na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia,
Na Ashuru. Kumbe Ashuru watakuwa baraka kati ya nini? Kati ya dunia. Soma.
kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabarikia
Kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabarikia akisema,
akisema, wabarikiwe watu wangu Misri,
wabarikiwe watu wangu wapi? Misri.
na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli, urithi wangu.
Na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli, urithi wangu. Haleluya.
Amen.
Huo ni unabii ulianza zamani ya kwamba injili sasa itaenda kwa watu wa wapi? Kwa watu wa mataifa.
Ndio unabii huo ambao tumeusoma, watu wa kila lugha na kabila na jamaa. Sasa leo unaposhangilia wapigo wa nani? Wapigo wa Irani. Hujui ndani ya Irani kuna watu wa Mungu? Hujui wa Irani kuna watu wa Mungu? Na mimi kama msomaji, kama askofu msomi wa Biblia, wanawaambia siku zote, ukileta wasomi wa Biblia Tanzania hapa watu 10, alafu kaniondoa mimi, hujachagua vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanakuambia siku zote hilo jambo hilo. Ninapoangalia habari ya hao wa Irani, unabii kuangalia toka zamani Irani, Mungu amewatambua taifa la Irani toka zamani, Mungu amewatumia kwa kazi njema. Unapoangalia historia ya zamani, Israeli hao hao walimkosa Mungu, wakaenda utumwani nchi ya wapi? Nchi ya Babeli. Miaka mingapi? 70. Wamekaa Waisraeli miaka 70 nchi ya wapi? Ya Babeli, ambayo ni Iraki ya sasa. Wamekaa mahali pale, wametumikishwa, wamepigwa pigwa, wameteswa. Danieli kwa kuvisoma vinini vitabu akatambua hesabu ya ule unabii wa miaka mingapi? 70, kwamba muda umefika Waisraeli warudi katika nchi ya nini? Nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inasema, fungua Isaya 45 fungu la kwanza. Isaya 45 fungu la kwanza. Isaya 45 fungu la kwanza inasema nini hapo? Isaya 45.
Isaya 45 na lile fungu la kwanza anasema, hayo ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi
Naam, ndiyo. Haya ndiyo Bwana amwambiaye nani? Koreshi.
masihi wake
Koreshi ni Mwirani. Masihi maana yake nani? Mtu wa mafuta wa nani?
wa Bwana.
Japokuwa Koreshi hakuonekana anamiminiwa mafuta kama Daudi, lakini ametiwa mafuta kwa ajili ya nini? Ya Roho wa Mungu. Bila kuonekana. Mungu mwenyewe amemtia nini? Mafuta. Kama Yesu anavyosema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amemtia nini?
Mafuta.
Mafuta. Hakuna mtu ambaye alikwenda kwa Yesu akamiminia nini?
Mafuta.
Mafuta. Koreshi kadhalika vile vile. So mtu wa Mungu.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake
Haya ndiye Bwana amwambiaye. Unaposema habari ya Koreshi maana yake haya ndiye Bwana amwambiaye mfalme wa wapi?
wa Irani,
Wa Irani ambaye ni Koreshi. Soma.
masihi wake
Masia wake, Masihi maana yake mtu wa nani?
wa Bwana, wa Bwana, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume
Mtumishi wa nani? Wa Bwana. Naam. Nimemshika mkono wangu wa nini wa kuume?
kuutiisha mataifa mbele yake.
Kutiisha. Sikia kwa makini, tunajua Mungu ana njia nyingi. Mungu toka zamani amekuwa akifanya injili. Hebu sema injili kwa namna mbalimbali.
Injili
Zamani injili ya Mungu ilikuwa ya kupiga na kuua. Nimesikia kwa makini ya kwamba Bwana atajulikana nini na Misri, si ndivyo hivyo?
ndiyo Misri, Bwana.
Atapiga nini? Misri akiwapiga wanamjua nani? Wanamjua Bwana. Kwa hiyo ilikuwa ndio injili wakina Daudi zamani, injili zao za kwenda kuua Wafilisti. Ndio injili. Leo wewe injili yako nakwenda na nini na Biblia. Bwana asema hivi. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Ni namna tu ya injili zinabadilika, namna ya uendeshaji wa nini kulingana na majira na sehemu mbalimbali.
Amen.
Lakini zamani Mungu injili yake ilikuwa ni ya kupiga. Anaua, anapopiga na kuua, wanamjua nani? Wanamjua Mungu. Ndiyo sasa Koreshi anaitwa nani? Kama leo sema askofu.
Masihi
Si askofu, askofu ni mdogo. Masia wa nani?
wa Bwana.
Masia wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatajwa Masihi wa Bwana Koreshi, maana yake ni Mwirani. Irani, Koreshi ni mtu wa wapi?
Wa Irani.
Wa Irani. Soma mtu wa Mungu. Soma.
Masihi wake ambaye amemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Nami nililegeza viuno vya wafalme ili
Yaani Koreshi sasa ndio alitumika kama mwinjilisti. Kama nani? Mhubiri wa kinini?
wa kimataifa.
Wa kimataifa, kuwakumuta mataifa mbalimbali. Mataifa waliokuwa wameinua kiburi chao wakamsahau nani? Mungu, wakatumainia Misri, wakatumainia farasi, magari yao ya vita na kiburi chao cha vita.
Mungu
Mungu akamuinua mchungaji nani?
pole
Koreshi, Mwirani.
Wewe ndiye nitakutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata muda fulani pia Mungu ashakuchukua pia nani tena? Nani tena? Nebukadneza nadhani. Akamwambia wewe ni lungu langu. Akamwambia hivyo, kwa wewe nitafanya nini? Nitavunja vunja mataifa. Yaani Israeli walipoasi, Mungu tena akatumia uinjilisti kwa nani? Kwa Nebukadneza. Akamwambia wewe ni lungu langu. Katika Yeremia pale. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa. Ndiyo maana Nebukadneza akainuliwa akaenda kuwapiga wanani? Waisraeli. Akawachukua mateka miaka mingapi? 70 Babeli. Maana yake ni nini? Amefanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Ilivyo kama Mungu afanye kwa mtindo huo, akatumia huyo Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie, Mungu alipoamua kutumia hakujali kwamba tu huyu ana masanamu, sio maana nini? Si hata wataalamu wa unabii mnafahamu, sawa? Mtaalamu wa nini? Wa unabii, sawa? Si mnafahamu? Haya. Nebukadneza maabudu nini? Sanamu, si ndivyo hivyo? Haya, twende kwenye unabii. Akaota sanamu namna gani? Sanamu kubwa, si ndivyo? Haya, kichwa ni cha nini? Cha dhahabu, sawa? Ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Haya, nenda kwenye tafasiri sasa. Tafasiri Danieli anawaambiaje? Wewe ndiyo nini? Ndiye nani? Je, hicho kichwa amekupatia nani? Bwana wa mbinguni amefanya nini? Amekupatia wewe mamlaka na nguvu. Hiyo ndio tafasiri kwa Biblia. Sawa? Kama Danieli. Danieli anasema wewe mfalme Nebukadneza ndiye nini? Ndiyo kichwa, na Bwana Mungu wa mbinguni amefanya nini? Amekusimamisha wewe kwa mamlaka haya. Sio umejipa wewe mwenyewe bila kujali anaabudu masanamu. Hiyo ndio Biblia iliyonyooka. Maana Mungu huwa anaokoa watu, anatumia watu kulingana muda ule na mazingira wanaofanya nini? Wanayoishi. Ndiyo maana watu wote watakaookolewa, hata ya Biblia inatuambia sio wote eti kwamba mpaka wawe walishika nini? Sabato ya nani? Sio wote. Wengine wataokolewa kulingana na mazingira wanayoishi, mazingira fulani wanayoishi. Ila wanaangalia Mungu kwamba hao watu kuna roho ya kumcha Mungu ndani ya nini? Ndani yake. Kuna Waislamu ukiambiwa matendo wanayoyatenda na anapofanya Mkristo, unaona Mkristo ni mpagani paga paga. Huo ndio ukweli. Unajua mimi waga sina Biblia, waga sina Biblia au sina Injili ya ushabiki wa dini. Mimi injili yangu ifanya nini? Imenyoka hivi. Mimi usiniweke kwa wachungaji ambao ni washabiki wa nini? Washabiki wa dini. Yaani mimi injili yangu imenyoka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anamwambia nani? Anamwambia Nebukadneza, wewe ni lungu langu. Alimtumia hivyo kama chombo chake. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Koreshi sasa amesema wewe pia zamu imefika. Bwana asifiwe. Hey, pia zamu imefika, pia nakutumia wewe kama nani? Kama mchungaji wangu. Hebu rudi hiyo hiyo 45. Rudi 44. Hiyo hiyo Isaya. Fungu la 26 mpaka 27. Yaani Isaya 44 fungu la 26 hadi 29. Soma mahali pale.
Isaya ile fungu la Isaya sura ya 44 lile fungu la 26 anasema,
Naam, soma mtu wa Mungu.
Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu.
Mungu anasema mwenyewe kwamba nilithibitisha nini?
Neno la mtumishi wangu Na kuyafikiriza mashauri ya wajumbe wangu.
Nilithibitisha neno la mtumishi wangu. Ndio.
Niuambiaye Yerusalemu,
Niwaambie nini? Yerusalemu.
Utakaliwa na watu.
Yerusalemu utakaliwa na wanani?
Na watu.
Muda huo sasa Yerusalemu Watu hawapo, wako mateka miaka 70 nchi ya wapi?
Ya Babeli.
Nchi ya Babeli. Kwa nani? Kwa Nebukadneza. Nebukadneza alitumiwa pia kama mtumishi wa nani? Wa Mungu kipindi hicho. Akamwambia, wewe ni Mungu langu, kwa wewe nitavunja mataifa. Ndiyo sasa akamuinua Nebukadneza mfalme wa Babeli, akavunja mataifa. Mojawapo ya taifa lililokuwa na kiburi ni Israeli. Wakapigwa utumwani nchi ya Misri. Miaka mingapi? 70.
70.
Baada ya miaka 70 waliokuwepo wakina Nebukadneza wengine wakafa, wakafa, wakafa. Watawala mbalimbali walikuwa wanaendelea kufanya kuwepo. Bwana asifiwe. Soma hiyo ya Koreshi.
Amen.
Endelea kusoma.
Ukakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitaipanua mahali pake palipobomoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Niviambiaye vilindi, kauka, nami nikaikausha mito yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu,
Nimwambiaye Koreshi mnani?
mchungaji wangu, naye ayatende mapenzi yangu.
Mchungaji wangu. Kumbe huyo Koreshi ni nani tena?
Mtumishi wa Mungu.
Mimi si mchungaji.
Ndiyo, ndiyo,
Mimi si mchungaji. Kumbe na Koreshi alishawahi kuwa nani pia?
mchungaji
Ndio ukiangalia kazi kama niliyoifanya mimi, huenda ni ndogo kuliko ya nani sasa? Kuliko ya Koreshi. Maana ukiangalia kule aliyoyafanya, mimi ni nani? Ni madogo sana niliyoyafanya mimi mchungaji wa leo. Madogo sana. Huwezi, huo ndio ukweli. Huwezi ukanilinganisha mimi mchungaji wa leo na nani? Na Koreshi.
na Koreshi.
Mwirani huyu. Koreshi Mwirani alifanya mambo makubwa sana. Ukiangalia mpaka leo tunapoongea hivi, Israeli wako ndani ya nini? Ya ule ukuta. Japokuwa pia ulibomolewa, ilibaki magofu yapo mpaka leo, sawa? Wanapokwenda kuinama na kuomba kwenye ule ukuta, aliyeujenga ni nani? Ni Koreshi Mwirani.
Koreshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo anaposema nimwambiaye nani? Kwa Mungu.
Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu,
Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu,
naye atayatenda mapenzi yangu,
halafu atayatenda mapenzi yangu,
hata ataunena Yerusalemu,
hata ataunena Yerusalemu,
utajengwa na hilo hekalu,
utajengwa na hekalu lake. Na nini? Rudia.
utajengwa na hilo hekalu.
Na lile hekalu ambalo ndio Waisraeli sasa wanakwenda kuabudu mule kipindi kile, wanasema hekalu la nani? Hekalu la nani? Hekalu la nani? La Bwana. Mjenzi ni nani?
Koreshi, msingi wako utawekwa.
Koreshi. Na ukuta wote ukisoma kitabu cha Nehemia 1, sawa, Ezra 1 na kuendelea, Koreshi au Kulo kwa lugha nyingine, kwenye lake lote Koreshi ama Kulo ndiye ambaye alitoa nini? Alitoa mali nyingi, mali nyingi kwa ajili ya kwenda kujenga mji wa wapi? Wa Yerusalemu. Huu ambao tena leo wa Irani ndio wanaopiga manini? Mabomu. Wamejenga wao wenyewe. Huo ndio unabii ulionyooka. Acha tu injili ya mapambio tu hivi. Huo ndio kweli. Nimwambie nani? Koreshi. Sasa anaujengaje? Anaujenga hivi, soma kitabu. Soma kitabu cha Isaya 13. 17 na kuendelea.
Isaya 13 lile fungu la 17.
Isaya 13, 17 na kuendelea. Unabii huu nilikuwa nikifundisha mara kwa mara na urudie ili uingie vizuri.
Tazama, nitawaamsha Wamedi juu yao,
Mungu anasema, tazama nitawaamsha Wamedi juu yao, Wamedi ama Wairani.
ambao hawaoni fedha
Nitawaamsha wanani? Wairani wanaamshwa na nani? Na Mungu. Nitawaamsha Wairani juu yao, juu yao wanani? Juu yao Wababeli. Wababeli kwa kuwa wamewateka wanani sasa? Watu wa Mungu. Maana watu wa Mungu imefika muda, japokuwa walipelekwa kwa sababu ya dhambi zao, ila kwa kusoma vitabu Danieli wakaomba na kufunga na kutubu nini? Makosa yao.
dhambi zao.
Mungu hata kama amekuacha kwa muda fulani, unapolia na kuomba na kutubu, anakukumbuka tena, anarudisha pia nini? Hadhi yako. Bwana asifiwe. Ndivyo hata ilipokuwa kwa Nebukadneza alipojiinua akapelekwa wapi? Kondeni. Miaka mingapi? 7. Baada ya hapo akafanya nini?
Alilia. Alipolia Mungu akamrudishia nini tena? Enzi. Ni Mungu mwenyewe. Sio mtu wa Mungu.
Tazama, nitawaamsha Wamedi juu yao, ambao hawaoni fedha kuwa kitu, wala hawafurahii dhahabu, na nyuta zao zitawaangusha vijana, wala hawatahurumia wazao wa tumbo, wala hawatahurumia mazao ya tumbo.
Tazama nitawaamsha Wamedi juu yao Naam. Ndio. Ndio. Twende. Naam.
Jicho lao halitawahurumia watoto.
Fungu la 10.
Na Babeli huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo, utakuwa kama Sodoma na Gomora, hapo Mungu atakapoiangamiza.
Ndio. Twende. Ndio. Ndio.
Hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Ndio. Naam.
Mwarabu hatapiga hema yake humo, wala mchungaji hatalaza makundi yao huko.
Ndio. Ndio.
Lakini huko watalala hayawani, wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi,
Ndio. Ndio. Ndio.
mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko, na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya majumba ya anasa.
Ndio. Na majini. Ndio. Ndio.
Na wakati wake u karibu kufika, na siku zake hazitaongezeka.
Ndio. Naam. Bwana asifiwe. Huo ni unabii wa nani sasa?
Amen.
Koreshi. Sawa. Nabii wa nani? Wa Irani. Mtawaamsha wa nani? Wa Irani.
Amen.
Unapoamsha wa Irani, maana yake Irani inakwenda inapandisha. Kumbuka Nebukadneza yuko wapi? Juu ndiye kichwa cha dhahabu. Wao ni nani? Ni fedha. Lakini Mungu humpandisha mnyonge mpaka wapi? Mpaka juu. Akawainua wa nani? Wa Irani, wa Medi na Wajemi. Akawapatia mamlaka juu ya nani? Juu ya kichwa cha dhahabu ambaye ni Babeli. Wakapigwa. Wakapigwa wa nani? Wa Babeli. Na ule mji ukaangamizwa. Ndio Biblia inasema kwamba mji wao hautakaliwa na nini? Na watu tena. Ule wewe unaweka hapa Tanzania ama Mwanza ama Kishiri hapa, uweze ukaelewa mambo kama haya, lakini unapo mahali pale unaelewa jambo kama hili. Biblia imesema huo mji wa Babeli, ule mji uliokuwa mzuri, hautakaliwa na nini tena? Na watu tena. Mpaka leo yupo ni magofu. Ni kilomita 92 kutoka mji wa Baghdad mashariki. Ni mji upo ni magofu. Hakuna wachungaji wanaochungia mahali, isipokuwa leo imekuwa nini? Makao ya nini? Ya majini, bundi, mbweha wanaishi mahali pale. Umebaki mji nini? Maganzo peke yake ule mji. Mpaka leo upo. Maana neno la Mungu limesema kwamba huko watakaa majini na nini? Na mbweha na bundi, yale majumba yaliyokuwa ya mazuri ya anasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake ni nini? Mungu amekuwa akitumia mataifa mbalimbali na watu mbalimbali wa kila lugha na toka namna gani? Toka zamani. Ndio maana nikwambie hata habari za kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo, ambazo ni habari nyeti kabisa. Waliojua ni mamajusi wa wapi? Ni Waisraeli hao. Waisraeli walipinga, makuhani wakapinga, viongozi wakapinga, Waisraeli wakapinga wote. Lakini habari hizi zililetwa na mamajusi wa wapi? Wa mashariki. Mamajusi sio kwamba manake mamake sio kwamba hawa ni wanawake, ni wataalamu wa nini? Wa nyota. Haina maana ya kwamba labda kuna hawa ni wanawake, mmoja wapo mwanawe ni nani? Ni Jusi. Bwana asifiwe. Mamajusi maana wataalamu wa nini? Wa nyota. Ni watu wa mataifa ndio waliojua habari za kuzaliwa kwa nani? Wakaenda pale Yerusalemu kuambia Wayahudi, wakakataa, viongozi wakakataa. Na ndiyo maana hawa Wayahudi, hawa Waisraeli walimsulubisha nani? Kwani Yesu aliuawa na akina nani? Yesu aliuawa na akina nani? Na watu wangapi? Watu wawili, Warumi na wanani? Na Wayahudi. Viongozi makuhani wa Kiyahudi wakasema, huyu sasa tumfahamu huyu mtu. Wakamshtaki Kwa serikali ya Warumi. Warumi wakasema, yaangalieni nyinyi wenyewe haya. Wakasema sisi tunayo sheria kwetu. Anamtukana Mungu huyu, anawaambia watu wasitoe kodi. Wakaandaa mahubiri manini, mashtaka ya kihaini haini fulani hivi, ili ya mashtaka yao yawe na nini na mashiko juu ya serikali ya Kirumi. Kwa hiyo Yesu Kristo ambaye anaaminiwa na Wakristo mabilioni ya watu duniani aliuawa na wanani? Na Wayahudi na Waisraeli hawa. Alipouawa na Waisraeli, ndiyo Yesu akafufuka akasema imekwisha, imekwisha. Yesu aliposema imekwisha, hilo lilikuwa ni tangazo la kuashiria ya kwamba sasa imekwisha taifa takatifu la Israeli kuendelea kwa nini? Taifa takatifu. Mojawapo ilikuwa ni nini? Jambo hilo na mengine mengine tena ndani yake humo. Mojawapo ya imekwisha ililenga nini? Taifa la Israeli imekwisha kuendelea kuwa taifa takatifu. Sasa injili inaenda kwa watu? Kwa watu wa mataifa. Fungua kitabu cha wa nani? Fungua 14. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Soma mahali pale. Maandiko hapo. Fungua mahali pale. Soma au 13. Anzia mahali pale.
Mitume ile sura ya 13 nianzie fungu la kwanza na
Bwana Yesu asifiwe. Soma Matendo ya Mitume 13. Hilo neno liko mahali pale. Anzia 13. Anzia fungu la 44.
13 lile fungu la 44 anasema,
Soma mpaka 46, soma.
hata sabato ya pili watu wengi ya pili karibu mji wote wakakusanyika wasikie neno la Mungu la Mungu.
Sabato ya ngapi? Ya pili. Watu wengi karibu mji wote wakakusanyika wasikie neno la nani? Siku ya ngapi hiyo? Sabato, siku ya Sabato ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Naam.
Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu
Bali Wayahudi wanajaa wivu tena juu ya neno la nani?
la Mungu ya Sabato,
Siku ya nini? Ya Sabato. Soma.
wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo,
Wakakanusha maneno ambayo yamenenwa na Paulo, wakibisha na kutukana.
wakibisha na kutukana.
Halafu
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, wakasema
wakasema, ilikuwa lazima maneno la Mungu linenwe kwenu kwanza,
ilikuwa lazima neno la Mungu lianzie kwenu kwanza. Ninyi tu ndio mlichaguliwa, lianzie kwenu kwanza. Neno la nani?
La Mungu.
La Mungu.
Lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
Kwa kuwa neno la Mungu mnalisukumia mbali
na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twageukia mataifa, mataifa, mataifa.
na kujiona nafsi yenu ya kwamba mstahili uzima wa milele, angalieni twawageukia wanani? Twawageukia wanani? Maana ndivyo tulivyoamuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo injili sasa inaenda kwa watu wa wapi?
Amen.
Kwa watu wa mataifa. Kwa watu wa mataifa inapokwenda, inakwenda kusaka mtu mungapi mungapi? Haiendi kusaka nini taifa? Maana Israeli wameachwa kama taifa, ila ndani ya Israeli wamebaki mtu mungapi mungapi? Mmoja mmoja, kama wale mitume na wengine wengine, ila sio nini nchi, sio taifa takatifu, sio nchi. Nchi imekwisha. Leo unapokwenda Israeli kutembelea, nenda tu kama umeenda wapi? Serengeti, makumbusho basi, kwamba nimeenda Galilaya kufanya kutembelea wapi? Sehemu ambapo Yesu alikuwa anafanya nini? Anapita. Nenda kama makumbusho. Hakuna baraka yoyote ndani ya wapi Israeli? Hakuna, never, hakuna. Narudia tena, Israeli kiutakatifu haizidi Dar es Salaam au Tanzania, haizidi, haizidi hata kidogo, haizidi hata nukta moja. Yaani Israeli haizidi Irani kwa utakatifu, never, never. Hakuna. Israeli na Irani ni jambo ngapi? Ni kitu kimoja. Ndani ya Irani kuna watu wa Mungu, ndani ya Israeli kuna watu wa Mungu. Hakuna taifa takatifu. Irani siyo taifa takatifu, wala Israeli siyo taifa takatifu, wala Amerika siyo taifa takatifu, isipokuwa ndani ya nchi hizo kuna mtu mungapi mungapi?
Mmoja mmoja ndio ambao wanafanywa kuwa wa nini? Watu wa Mungu. Baada ya Injili kwenda kwa watu wa mataifa. Kwa nini? Rumi 15 fungu la kwanza. Soma mahali pale.
Warumi ile 15 na lile fungu la 19 anasema, kwa nguvu za ishara na maajabu.
Soma. Naam. Soma 11, 11.
Lile fungu la 11 anasema,
Yaani Warumi 11. Anzia mahali pale.
Warumi 11, nianzie fungu la ngapi?
Fungu la kwanza. Fungu la kwanza.
Fungu la kwanza.
Soma mtu wa Mungu.
Basi nauliza,
Paulo anauliza, Mtume Paulo anauliza, basi nauliza, je,
je, Mungu anawasukumia mbali watu wake?
hawa Israeli, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake?
Hasha!
Soma makini habari. Hasha, maana yake hapana.
Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli.
Mimi na mimi. Wewe ni nani? Person.
Paulo.
Sawa? Mimi na nani? Mimi nami ni nani?
Mimi kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamini.
Mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamini.
Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua toka awali.
Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua toka awali, ni Waisraeli.
Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi anavyowashtaki Waisraeli mbele ya Mungu?
Au hamjui yale yaliyonenwa na nabii Eliya, jinsi alivyowashtaki Waisraeli akisema,
Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wanitafuta roho yangu.
amewaua, ndiyo, na mimi tu nimesalia peke yangu, wamewaua wote, nimesalia peke yangu. Naam, soma
Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje?
jawabu la Mungu. Yamwambiaje?
Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali.
Nimejisazia watu 7,000 ambao hawaabudu nani? Sanamu ya Baali.
Baali.
Soma.
Basi ni vivyo hivyo wakati huu wa sasa, yako mabaki waliochaguliwa kwa neema, mabaki yaliyochaguliwa kwa neema,
Basi ndivyo hivyo na wakati huu wa sasa yako manani? Yako manani? Mabaki. Kwa hiyo Israeli yako mabaki. Ndani ya Israeli kuna nini?
mabaki.
Sio taifa, kuna mabaki, masalia. Hao masalia ndio ambao walimwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie tu habari njema.
Amen.
Wewe kujifahamu tu. Kujifahamu tu. Leo wewe nikwambie, unapoomba Yesu Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, hayo maombi yamepitwa na nini? Na wakati. Omba yeye Mungu wangu. Mungu wa nani? Mungu wangu. Maana wewe ni Mwisraeli wa kinini? Wa kiroho. Ni mazoea tu, mambo ni mazoea tu. Mengine ni mazoea tu. Sasa unaposema Mungu wa Israeli, yaani Yesu Kristo wa Israeli hawafanyi nini? Hawamtambui. Tuanzie tu hapo. Yaani Waisraeli hawamtambui nani? Hawamtambui Yesu. Viongozi wa Israeli hao wanapigana vita, hawamjui nani? Hawamjui Yesu. Na hawamwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Imewaingia. Narudia tena. Narudia tena. Ukiomba Mungu wa Yakobo nitakuelewa. Ukiomba Mungu wa nani? Wa Ibrahimu nitakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unapoomba Mungu wa Israeli kama nchi, umechemka. Israeli hawamtambui nani? Hawamtambui Yesu huyu. Huo ndio ukweli. Hawamtambui nani? Hawamtambui Yesu. Mpaka leo wanapoongea hivi, wanasubiri Yesu azaliwe. Ila ndani ya Israeli kuna mabaki. Kuna nani? Wako baadhi ya wanaomwamini nani? Na asilimia 2 tu ya taifa zima. Asilimia 2 tu. Asilimia ngapi? 2 tu wanaomwamini Yesu Kristo, wengine hawamwamini. Ni asilimia ngapi? Sasa watu wanakuja na vifungu vya Biblia. Hawakusai ninyi. Ameandika Amos. Hawakusai ninyi. Hawakusai mboni ya nani? Sasa kama sasa basi kama ni basi sawa. Hawakusai ninyi, agusa mboni ya nini? Kwa leo Israeli hawagusi. Na hiyo mboni ya Mungu.
Israeli hawapigwi leo. Biblia inasema awagusaye ninyi agusa mboni ya nani? Ya jicho la Mungu. Je, leo Israeli hata kuguswa hawapigwi? Jana nimeangalia wakimbilia Misri. Huo ndio kweli. Kuna umma. Watu wasiojua Biblia. Jana nimeangalia wanakimbilia wapi tena? Misri kuomba msaada wahifadhiwe. Awagusaye ninyi agusa mboni ya nani? Kwa hiyo Mungu amelala sasa. Haya yanayoendelea haya ni utimilifu wa nini tu? Wa unabii ambao umeandikwa. Yesu aliyasema kitabu cha Mathayo, kutakuwa na nini? Na vita mahali mahali. Myaonapo haya changamkeni. Hili swala halihusiani na Uislamu na Ukristo, halihusiani never. Kuta mchungaji anahubiri ya kwamba eti mambo haya, hili swala la kiroho, hajui Biblia. Yeye mchungaji hajui Biblia. Sasa basi hawagusaye nini? Hawagusa mboni ya nani? Ya Mungu. Sasa hawagusi, sasa hawagusi. Hawapigwi. Hawapigwi. Wanapigwa. Tel Aviv wanapigwa. Kila sehemu mabomu yanafanya nini? Yanadondoka. Mimi sishangilii kupigwa kwao. Mimi nachosema mahali hapa ni kwamba tusiingie kwenye swala la kuanza kuchukia watu wa Irani. Ndani ya Irani kuna watu wa nani? Kuna watu wa Mungu. Huo ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Tusiingie kuanza kuchukia watu wa Irani, hao ni wa shetani. Waisraeli ni watu wa Mungu. Why? Hiyo ndio mimi mwana hoji. Unaingia kwenye ushabiki. Kwenye ushabiki. Wewe ukiomba, ombea watu wa Irani, ombea watu wa wapi? Wa Israeli, ombea watu wa wapi? Wa Ukraine, ombea watu wa wapi? Wa Somalia. Ombea watu wa wapi? Wa Warabuni. Huo ndio Ukristo ulionyoka. Mengine ni mapambio. Mengine ni mapambio na msimuko ya kidini tu ya kidini peke yake. Kiuko kweli ndio huo. Leo Mungu hana nchi. Hana nini? Hana nchi. Kama hii nchi ni watu wa nani? Ni watu wa Mungu. Taifa fulani ni watu wa Mungu. Hakuna nchi. Israeli siyo taifa takatifu. Ni nchi kama ya Tanzania, isipokuwa labda tu wanakuzidi nini maendeleo mengine. Ila sio mambo ya kinini, sio mambo ya kiroho. Maana mpaka unashangaa tu watu wanakwenda Israeli kwenye mto wa Jordan, wanakwenda Israeli, wanabeba mchango wa wapi? Wa Israeli. Halafu unakuja kuwapiga watu pesa kanisani. Haya maji ya Israeli namna gani? Matakatifu. Ya mto wa wapi? Yordani. Ngoja nikwambie, mto Yordani hauzidi mto Milongo, labda urefu wa kina. Labda urefu wa nini? Mto Yordani hauzidi mto Kagera, labda urefu wa nini? Wa kina basi. Sio utakatifu. Acheni utapeli wachungaji. Acheni utapeli wachungaji. Na hii ni kwa sababu waumini hawasomi Biblia. Bwana anaambiwa hayo wale maji ni matakatifu. Ya wapi? Ya Yordani. Yordani ni mto kama Kagera, kama mto Milongo, kama mto Kagera. Bwana asifiwe. Huo ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Muyaonapo haya sasa, changamkeni, mwinue nini? Juu vichwa vyenu, mjue ya kwamba wakati umekaribia. Sasa kama sasa ni watu wa Mungu, sasa Mungu sasa basi hata mabomu sasa yote angefanya nini? Sasa angeakinga watu mabomu asifanye sasa. Mabomu yote yale angeakinga asiingie wapi? Israeli sasa. Kwa sababu ni watu wa Mungu na wagusae nini? Wagusa mboni ya nani? Ya Mungu. Awagusae nini? Agusa mboni ya nani? Jicho la Mungu. Haya yote tunayoyaona ni mambo ya unabii. Myaonapo haya changamkeni, mjue dalili za kuja kwa Yesu zimefanya nini? Zimekaribia sana.
Mungu awabariki asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Amen.